Chini. Hiyo ni
Tunasema usalama ni mashinani. Ukiangalia hizi uniform zetu nyuma, kama mmoja anaweza kupinduka, pengine imeandikwa "Security starts with you." So mwananchi achukue jukumu la security kama yake binafsi bila kulipwa, ndiye afanye hiyo kazi. Wakora ni watoto wetu, wakora ni mabwana zetu, wakora ni wake zetu, wakora ni mababa zetu. So tukiweza kuweka amani, tutakuwa na amani, na wasipojulishwa mambo kama hayo, alafu waachie polisi, utapata kama usalama iwezi kuwa. Kwa hivyo usalama ya kwanza sisi tuanze sisi wenyewe, tupeane nguvu na tuichukue kama basic need. Vitengo vyote ambavyo vinataka usalama Kenya wangependa leo hii tukuwe na amani, ingewezekana, because kuna wale wanalipwa na wanakula mshahara kwa ajili ya hiyo kazi, ila tu hawafanyi hiyo kazi.
Lengo letu kuu ni usalama ipatikane katika nchi yetu ya Kenya, haswa kama hapa Bungoma kuna changamoto sana ambayo ni ya wizi wa ng'ombe, ndio tuweze kuwaelimisha ya kwamba jambo hili ambalo linafanyika mahali hapa si nzuri. Community policing ikiwa hapa wanaweza shirikiana na hiyo wizi inaweza pungua, sababu hatuwezi sema itaisha, lakini itapungua kwa uwezo wa Mungu katika ile kushirikiana na ofisa wetu wa serikali.
Kupitia kwa wakubwa watupe mafunzo zaidi, tuelewe mtu wa community policing mpaka yako iko wapi, ni kitu gani unafaa ufanye, ni kitu gani unafaa uelekee kwa polisi, ni information gani unafaa kupeleka kwa polisi.
Tupa mafunzo kwa sababu gani? Tu, kule chini nyumbani, yani jirani, tunaangalia watoto wetu wanaenda mashule, wa majirani wanaenda mashule ama hapana. Wamama kama sisi, kuna wamama wanatulumiwa, wanapigwa kama mangozi za ng'ombe. Hiyo nikiwa katika hii kitengo nitasaidia usalama kwa ajili ya hiyo familia ambaye haina.